Mashallah kwenye kamera mwanga Sudais.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inu bihi wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina.
Shem kidogo naambia vitu.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, kwanza kabisa hatuna budi kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa hafla hii ambayo imefanywa katika muda mfupi kabisa. Baada ya Bitamima kujua kwamba sisi tuko hapa na akaamua kukuiteni nyote vijana ili kwamba tukutane pamoja. Kama mnavyojua sisi tuko hapa kwa muda kidogo na tunasafiri kwenda Dar es Salaam na kurudi, lakini hatukuwahi kukutana. Tukiwa kukutana baada toka ile siku ya Idi ya sikukuu tukutana tena. Kwa hivyo ni jambo la maana kabisa alilofanya na kukuteni nyote hapa, na kwa hakika sote tumefurahi alhamdulillah. Na kila tukikutana kama hivi tunazidi kumkumbuka marehemu huko aliko, Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema inshallah.
Amina, amina.
Amina. Kwa hivyo leo hapatakuwa na mawaidha mengi isipokuwa tu maneno yangu yale yale ninayosema kila siku, narejea kwamba vijana tujitahidini katika kuisoma dini, kwa sababu hatuwezi kufanya ibada zetu ikiwa hatujasoma. Bila kukaa kitako mtu akapoteza wakati kuisoma dini inakuwa kazi bure. Ibada yote unayoifanya Mwenyezi Mungu anakuwa haitaki, haikubali kwa sababu ina makosa. Kwa hivyo hilo ndo muhimu, sitaki kusema mengi. Elimu, elimu, elimu. Naam. Aya ya mwanzo iliyoshuka kwa Bwana Mtume sallam ilikuwa neno ikra, ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, na ina alafu na ikra ina repeat karibu mara tatu mpaka mara nne katika sura hiyo hiyo moja. Ikra, ikra, Bwana Mtume sana anaambiwa soma, soma, soma. Kwa hivyo tunajitahidi kufanya ibada, lakini Mwenyezi Mungu hazikubali. Kwa kuwa nini? Ibada zina makosa ndani yake. Kuna watu mpaka hivi sasa hivi mtu ana umri wa miaka 40 hajui namna kuswali. Ile kuswali ile ukikaa pembeni ukawa unamtizama basi makosa matupu. Na mara nyingi nataja mambo hayo katika mawaidha yangu kwa swala yako ikiwa ina makosa mengi, unapotoa salamu tu Mwenyezi Mungu anamwambia malaika ichukue swala yake iviringe ipige na ukuta. Inapigwa na ukuta, matokeo yake unakuwa unapata zero, zero katika 100 ya swala, huna kitu. Na Mwenyezi Mungu anawaambia malaika, huyu mtu anajua kukaa katika kioo akakata ndevu zake akajipamba vizuri, wala hathubutu kutoka nje mpaka hakikishe kwamba yuko mzuri kabisa. Lakini leo swala yangu ananivurugia kama hivi, basi ipigeni na ukuta. Swala, nazungumzia swala ambalo ndio jambo la mwanzo kabisa baada ya imani. Kwa hivyo tujitahidini jamani, hapa Unguja mna fursa nyingi sana. Yaani ukitaka madarasa wiki nzima kuna darasa. Nyinyi mnoka hapa Mpendae, wanaokaa Mpendae hapa almost the whole week. Juzi nimekuja mimi kwa mkitamia hapa, nimekuta kuna darasa inaendelea. Nikaenda nikakaa darasani pale. Mambo makubwa makubwa yanafundishwa. Na Zanzibar alhamdulillah, Alhamisi, Ijumaa, Ijumaa mosi yuko Sheikh Musabah Mchangani ana darasa yake. Kuna vijana chungu zio na vitabu vyao wanasoma. Wafahamu? Ukita Ijumaa tatu, Jumanne, Jumatano huko kumchangani. Ijumaa tano kuna darasa Msikiti Gofu. Siku ya Ijumaa kuna Ustaz Samiri nani msikiti wa Jibrili. Almuradi madarasa yamejaa tele ya kusoma, lakini wewe mwenyewe tu kuiwekea plani zako. Mimi katika wiki nafanya mambo yangu siku zote saba, basi huwezi kupata hata siku moja au mbili ukienda darasani katika wiki ili kwamba kujua dini yako. Na wengi wetu tunaona tunajua, lakini hatujui. Ukikaa na mtu anajua anaanza kutoa makosa chungu nzima katika ibada hiyo ya mwanzo tu ya swala. Kwa hivyo masomo jamani, tujitahidini kuisoma. Wengi wetu tumesoma vioni, tumekuwa na madarasani madogo madogo, lakini bado mambo mengi bado hatuyajui. Tujitahidini na ilmu. Kwa hivyo kwa leo inshallah nitamalizia hapa, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie kwamba ni wale ambao, na labda nifanye update tu ya kwamba mawaidha yangu ninotoa siku hizi yako katika YouTube. Mtu yoyote akienda katika YouTube akisearch Abubakar Ali au Ustadh Abubakar, basi utaona yanakuja. For the last 3 months clips zangu zote nilizozitoa ziko katika YouTube.
Kwa hivyo ni rahisi sana kuweza kuyapata.
Ustaz Abubakar au Abubakar Ali peke yake
Vovote utakavotia wewe itakuja.
itakuja tu.
Nafikiri for the last 3 months, kwa sababu nimeona kwamba mawaidha yangu mengi inapotea bure. Kwa hivyo nikaamua kuingia kufungua channel ya YouTube ambayo sasa hivi iko live, na kila wiki nilikuwa na darasa Msikiti Jibril hapa, na kesho tukijaliwa asubuhi ndio itakuwa darasa yangu ya mwisho, kwa sababu safari yangu ni kesho jioni narudi Dubai. Lakini alhamdulillah miezi mitatu nimekaa hapa Tanzania as a whole, na nimetoa mawaidha sehemu nyingi toka Mabara, Sumbawanga, Dar es Salaam, alafu tena hapa Zanzibar ilikuwa kila wiki na kwa darasa moja, mbili mpaka tatu. Kwa hivyo alhamdulillah zote ziko katika YouTube. Kwa mtu anapata nafasi ajaribu kuingia mule, na hakika ukitumia dakika zako kama 10 au 5 utasoma mengi ambayo kwamba pengine ulikuwa huyajui zamani, na yatakusaidia katika dini yako fi dunia wal akhirah. Na nitamwachia Sheikh Taufiki kidogo atatufungia baraza hii na yetu sikia labda nini anawapa maoni vijana wenzake hapa. Sheikh Taufiki, tafadhali.
Falyatafadhal.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwetu sisi ni faraja na fahari kwa mzee wetu mzee Fotopara, maana wewe unajulikana huko ustazi, lakini sisi tunakuita Fotopara maana mzee wa picha.
Na 777
Ushaona?
Foto para.
Mzee wa Fotopara.
Picha ipigwe.
Haya.
Kwa hivyo tukikuona sisi bwana tunakuwa na bashasha kubwa sana, kwani tunakuwa tunahisi mzee wetu bado yungali na sisi.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na kama leo umekuja hapo ukauliza leo kuna birthday ya nani au kuna shughuli ya nani, ukaambiwa wewe ndo mwenye shughuli, ujue namna gani tunavyokuthamini kama kwa mwana familia na mzazi wa familia hii.
Asante, barakallahu fik.
Kwa hivyo sisi ni sina makubwa zaidi, uende salama. Sisi dua zetu ziko na wewe, na tunajua sisi baraka zako ziko na sisi, na insha Allah karibuni tu tutazidi kuonana na tutaendeleza kupiga foto para.
Amin. Amin. Bila shaka. Inshallah. Inshallah.
Inshallah.
Fatiha.
Amin. Bismillahir rahmanir rahim.